Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Leo hii tunapiga stori na mzee wetu mchambuzi kweli kweli, lakini sio mchambuzi tu, amewahi kucheza katika timu kubwa hapa nchini Tanzania, namaanisha Young Africans, lakini pia amecheza timu ya taifa ya Tanzania, si mwingine bali ni Sekilojo Chambua. Mambo vipi mzee wangu?
Bwana poa, habari yako?
Salama, hizo salamu zetu vijana, ya kwako shikamoo.
Marahaba, habari za kazi bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, hongera kwanza, umecheza mpira na sasa hivi pia unazungumzia mpira. Ni watu wachache sana wanaopata bahati ya kucheza na kuzungumzia pia, na wewe ukiwa ni miongoni mwao. Hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Ndio.
Ndio.
Bwana, nataka tuzungumze kuhusiana na klabu ya Young Africans ambayo imetoka kucheza mchezo wake wa kwanza wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na matokeo hayakuwa mazuri kwa Watanzania, unaweza kusema hivyo, baada ya Young Africa kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-1. Kwa jinsi ambavyo ulikitazama kikosi cha Young Africa na jinsi ambavyo ulishuhudia mchezo ule, unadhani Young Africa wapi walikuwa hawako vizuri mpaka wakaruhusu mabao 2-1 katika uwanja wa nyumbani?
Ya, kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kwa kuja kuelezea mechi jinsi ilivyochezwa. Lakini kubwa zaidi kwa mtazamo wangu nilivyoona ni kwamba Yanga katika mchezo ule game approach yao kusema kweli haikuwa nzuri. Kwa sababu kwanza tulizoea US Alger ikicheza mechi nyingi sana za away katika mazingira ya kukaa muda mrefu nyuma ya mpira, lakini kwa mechi ya juzi walionekana tofauti, walikuja kama kuwa surprise Yanga, na kikubwa ambacho nimekiona ni namna ambavyo wachezaji wa Yanga pamoja na Mwalimu Nabi mwenyewe kwamba walishindwa kucheza na mazingira ya uwanja, nikiwa na maana kwamba uwanja unapokuwa na mvua au kama mvua imenyesha, lazima ubadili style ya uchezaji, kitu ambacho Yanga bado walionekana kuendelea kutaka kucheza ule mpira wao wa kawaida wakati hali ya uwanja ilikuwa hairuhusu. Hilo lilikuwa kosa la kwanza, lakini unaweza kuona katika mazingira hayo hayo palitokea kosa la kwanza ambalo wamefanya Mwamnyeto kule upande wa nyuma, kitu ambacho ilibaki kama sio mahiri wa Djigui Diarra, tungeweza kuzungumza mengine katika muda wa mapema kabisa, kitu ambacho kwa mechi za fainali hazitaki kuchezwa vile, lakini muda mdogo ukafika, lakini Djigui Diarra mwenyewe kama uliona alifanya makosa makubwa ya kutaka kufanya utulivu uliopitiliza huku akielewa kwamba hali ya kiwanja ilikuwa sio nzuri. Matokeo yake yakateleza. Striker yule wa USM Alger akachukua. Ni bahati mbaya sana kwamba hawakuwa wepesi nao kuweza kupata goli la mapema, lakini ni makosa makubwa ambayo yalikuwa yamtambulishe moja kwa moja coach kwamba abadili namna ya uchezaji, lakini sio kocha tu, hata wachezaji kwa level ambao wamefikia walitakiwa moja kwa moja wajue kwamba hali ya kiwanja ilikuwa hairuhusu tena kucheza aina yao ya mpira ambayo mara nyingi wamekuwa wameizoea. Hilo ndio lilikuwa kosa la kwanza. Lakini nikirudi sasa kwa USM Alger ni kwamba wao walikuja kwa kutuataki, hawakukaa nyuma ya mpira kama tulivyofikiria, kitu ambacho iliwa frustrate moja kwa moja wachezaji wa Yanga na hivyo kutawala mchezo, hasa katika kipindi cha kwanza walionekana kwamba wao walikuwa active zaidi kuliko wachezaji wa Yanga. Hilo ndio kubwa ambalo nimeliona kwamba US Alger waliweza kucheza na mazingira ya mvua ukilinganisha na Yanga ambao tulikuwa nyumbani. Yeah.
Okay, hali ya mvua tu ndio sababu ambayo ilichangia kubadilisha uchezaji wa Yanga na imesababisha kupata hayo matokeo. Hakuna sababu nyingine yoyote labda ambayo tunaweza tukaizungumza wakati huu?
Yeah, sababu zilikuwepo nyingi. Kwanza kama ninavyosema waliendelea kucheza taratibu wakishindwa kubadilika kwa haraka. Unapocheza fainali lazima ujue kufanya mabadiliko ya haraka ya kiuchezaji ukiwa kama mwalimu, lakini hata wachezaji ambao wako kiwanjani. Lakini unaweza kuona Yanga bado walitaka kuonekana kupiga pasi nyingi sana kuliko kuwa na malengo ya kwenda kuataka. Ukiangalia namna walivyoataki, alikuwa anacheza upande wa kushoto Musonda na upande wa kulia Tuisila Kisinda, wakimwacha Fiston Kalala Mayele pale mbele peke yake, kitu ambacho walikuwa wanaenda hao watatu, na mara nyingi bado Kalala Mayele alikuwa yuko peke yake pale kati akiwa na mabeki wengi wa timu ya upinzani. Hilo pia lilikuwa na tatizo kwa sababu walikuwa wanachelewa kufika haraka langoni, hivyo kuwapa muda defenders na wachezaji wakati wa US Alger kurudi Kuweka namba kubwa ya walinzi, hivyo kuipa tabu Yanga kuweza kupenetrate ile defense. Hilo pia lilikuwa tatizo lingine, lakini activeness ya wachezaji, ule ushapo wa wachezaji wa Yanga siku ile ulikuwa mdogo ukilinganisha na wenzetu wa USM Alger. Hayo na tafsiri ndogo ambayo wachezaji walishindwa kutafsiri maelekezo ya mwalimu, lakini na mwalimu mwenyewe pia kuchelewa kufanya ile game understanding ambayo mara nyingi tumekuwa tukimsifia kwamba Mwalimu Nabi amekuwa mwepesi wa kusoma mchezo haraka na kufanya mabadiliko kwa haraka. Katika mchezo wa juzi hicho kitu hakikufanyika. Unaweza kuona Aziz Ki hakuwa katika mchezo wa kawaida, lakini hakupaswa kusema kweli kwenye mechi ya fainali kuachwa kwa muda mrefu acheze wakati bado muda mwingi alikuwa na haribu mipira, ball control yake, passes zake zilikuwa haziko accurate. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo kiujumla yalipelekea kuifanya Yanga kuweza kupoteza mchezo wa juzi ambao ulikuwa muhimu sana na Watanzania wengi waliutarajia kwamba lazima wapate ushindi ili iwe rahisi katika mchezo wa marudio kule utakaofanyika kule Algiers, lakini ikawa tofauti. Katika mambo hayo niliyotaja matatu au manne ndiyo hasa iliyopelekea Yanga kuwa katika shinikizo muda mwingi, na hasa ukichukulia kwamba Waarabu waliwatangulia kupata bao. Unapofungwa bao kwa kawaida kwenye mechi ya fainali kubwa kama ile ambayo matarajio ni makubwa kwa wachezaji, mahitaji ni makubwa kwa mwalimu na wapenzi, ukichukulia kwamba Mheshimiwa Rais ametoa ndege, alishatangaza goli kuongeza pesa kwamba jamani, kila goli itakuwa milioni 20.
Milioni 20 sasa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa ambacho kwa mechi za fainali hautakiwi uconcede goal hapa, hasa unapocheza nyumbani. Yes, hayo ndio mambo ambayo nimeweza kuyaona na kuona yalichangia sana mchezo wa juzi kuwa na matokeo ambayo yalikuwa sio mazuri kwa Watanzania. Yeah.
Hakika tunazungumza na mtu wa mpira, tunazungumza na mchambuzi wa mpira ambaye na yeye pia alishawahi kucheza mpira. Mbaya zaidi ameshawahi kucheza kwenye hiyo klabu na ndio maana anajua vizuri kweli kweli. Hata ukimsikiliza anazungumza kama mtu ambaye ameshawahi kuligusa boli katikati ya uwanja. Mengi umepata kuyasikia na sababu pia umepata kuzielewa kwa nini Yanga waliruhusu mabao mawili katika dimba la Benjamin William Mkapa katika mchezo wa nyumbani, fainali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika.